Hello Team Kadala, mambo vipi? Mko poa? I'm back again. Sasa nimekuja kuzungumzia swala zima la limau. Unajua limau ni dawa nzuri kwa kuku. Unafahamu kwamba limau ni tiba nzuri sana na kubwa kwa kuku? Basi leo nimekuletea limau. Limau ni nzuri sana. Umeshaona kuku wako akipigwa na ugonjwa wa ndui? Ukiona kuku wako amepigwa na ugonjwa wa ndui, anavimba macho, anakuwa na vidonda vidonda. Yaani maana yake akikosa ile chanjo ya ndui kwa wakati au amekosa kabisa ile chanjo ya ndui, kuku anapigwa sana na manundu na nini, hasa kuku wa kienyeji. Yaani ndani ya mwezi ukichelewa tu wanaanza kushambuliwa na huo ugonjwa. Basi unaweza ukatibu kwa limau vile vidonda. Unachofanya, unachukua ile limau, kwanza unaisaga, ukishaisaga unaiweka kwenye maji, unawapa kwenye maji. Alafu pia unachukua ile limau unasugulia vile vidonda. Unasugulia vile vidonda vizuri kabisa. Vile vidonda vinakauka, vinapona. Lakini limau pia ina vitamini nyingi sana kwa kuku. Inasaidia sana vitamini. Kwa hiyo limau inamsababisha kuku awe na appetite ya kula. Ina raise ile appetite ya kula. Kuku anakuwa anapenda kula vizuri, hata kama anaumwa anajikongoja kula vizuri. Lakini limau pia ina fibers, zile nyuzi lishe zile ambazo zinamsaidia kuku katika kufanya digestion, katika kufanya mmeng'enyo wa chakula, anaupata kile chakula chake. Kwa hiyo limau ni nzuri sana kutumia kwa kuku. In fact limau hata kwa binadamu, unaona mgonjwa, unampikia uji unamwekea limau, akionja ule uji hata kama alikuwa hataki kula ataendelea kunywa. Unaelewa eh? Ataendelea kunywa ule uji. Kwa hiyo unaleta sana appetite. Hata mimi pia nikiwa nimepigwa na homa homa, sijui malaria, sijui nini, najisikia tu ovyo ovyo. Nikichukua limau nikaweka kwenye maji ya moto, nikinywa nasikia niko vizuri kabisa, nasikia relief kubwa sana. Vile vile na kuku, kama kuna baridi, saizi msimu wa baridi, limau inasaidia sana. Limau na pilipili. Limau na pilipili inasaidia sana, kama ambavyo nimesema awali, inasaidia sana kumletea joto mwilini huyo kuku. Limau na pilipili. So unaweza ukakamua limau ukawanywesha, au ukachanganya limau na pilipili ukawanywesha kuku wako. Inawasaidia kuzalisha joto mwilini. Kwa hiyo limau ni kinga nzuri sana. Unaweza ukatumia kama kinga, lakini unaweza ukatumia kama tiba kwa magonjwa yote, kinga kwa magonjwa yote yanayosababishwa na bakteria. Tiba kwa magonjwa yote yanayosababishwa na bakteria, kuharisha huku, mara vipindupindu. Lakini nimesema hata kwa virus pia limau inafanya kazi ya kupambana na virus. Kama ambavyo nimesema ugonjwa wa ndui, kama kuku wako ameshashambuliwa na ugonjwa wa ndui, una uwezo wa kuchukua ile limau ukamwekea kwenye maji, lakini tena ukachukua ile limau ukamsugulia kwenye vile vidonda, ukamsugua kule usoni vizuri sana, utaona kuku wako anaendelea vizuri vizuri kabisa. Sambamba na hilo, chakula unachowapatia kuku wako, hakikisha chakula chako kiwe kwenye mafungu yale matano ya chakula: mafuta, vitamini, madini, wanga na protini. Hakikisha haya makundi matano yapo kwenye mchanganyiko wa chakula chako. Huyo kuku ataenda vizuri sana. Limau kwa sababu inampa appetite ya kula huyo kuku, hata kama ni mgonjwa atakuwa na gain uzito, kwa sababu ile appetite ya kula inamfanya kuku aendelee kula, kwa hiyo ina gain uzito. Nakusihi sana unaposikiliza hii video usisahau kusubscribe. Ninakusihi sana, kama wewe ni mgeni basi hii ni Kadala Official TV, tunashughulika na ufugaji wa kuku. Nakusihi sana unapotembelea hii video, hata kama umepata kitu kidogo, tafadhali subscribe, onyesha tu ushirikiano, utusapoti, sawa? Kwa hiyo tunaendelea na limau. Limau pia inatibu mafua, mafua ya kuku. Unachanganya limau, kitunguu swaumu, kitunguu maji, unachanganya tangawizi, unaweka pale, unawapa. Nimesema limau, kitunguu swaumu, tangawizi, unaweka pale pamoja na kitunguu maji kidogo, unazisaga zile, unawapatia dozi ya siku 3 tu, utapenda. Ukiwa umejiwekea utamaduni kama huo wa kuwapa vitunguu saumu, pilipili, kitunguu saumu, pilipili, kitunguu maji, tangawizi na limau na hizi tiba asili asili hapa, utakuwa unaenda dukani mara chache sana kununua dawa. Utakuwa unaenda dukani mara chache sana kununua dawa. Na ndio maana mimi nyumbani kwangu nimepanda matunda mengi. Nimepanda limau, limau peke yake nina miti kama 8 hivi. Limau peke yake nina miti mikubwa sasa hivi kama 8, na miwili imeshaanza kuzaa na mingine very soon itaanza kuzaa. Nina maparachichi kama 6 matano hivi. Nafikiri ni 6. Nina maparachichi kama 6 hivi, matatu yameshatoa maua. Nina miarovela, nina mipera. Yaani mimi napanda kila aina ya tunda ambalo lina cross machoni kwangu. Kama nina uwezo wa kupanda, nalichukua naenda kupanda. I'm telling you, haya majani ya asili yanasaidia sana kwa mifugo. Yanasaidia sana hata kwetu pia. Yanasaidia sana hata kwa afya zetu.
Ni wewe tu unaweza ukachukua majani yako asubuhi ukachemsha ukanywa ya mstafeli. Unaweza ukachukua majani yako ya mparachichi ukachemsha, naongeza sana damu. Majani ya mparachichi yana speed up damu, blood, yani inaongeza sana damu majani ya mparachichi. Haya majani yale ya magimbi unachukua unayasaga unawapa kuku wako, ni dawa nzuri sana. Yaani hizi dawa za majani zinatibu magonjwa mengi, changanyikeni yani. Wewe wape tu kama hauna akili nzuri hivi. Sema siku tatu hizi nitawapa mjani huu, wape mjani huu, wasagie wape kwenye maji. Siku tatu hizi nitawapa mjani huu, utashangaa kuku wako wanavyostawi. Hata ukija kula nyama yake unaona ina ladha fulani hivi natural kwa sababu ya yale majani majani ambayo unakuwa unawapa. Kama una majani mengi hata mwarobaini unakuwa una sababu ya kuwapa kwa sababu mwarobaini ni mkali sana. Unaona, mwalovela pia ni mkali sana. Lakini kama una mwalovela hapo nyumbani, una mpera, una mstafeli, una majani mengi tu mbalimbali. Mimi nataka nikwambie hivi vitunguu swaumu, vitunguu maji, pilipili nini. Mimi nataka nikwambie utakuwa unaenda dukani mara chache sana. Nimesema mara chache sana utakuwa unaenda dukani kununua dawa. Itakusaidia wewe kusevu pesa ambazo unatumia mara nyingi kufanya nini? Kununua dawa. Kwa hiyo limao linaweza ikatumika kama kinga. Limau peke yake yenyewe, yani limau peke yake ni dawa. Namna ya kutengeneza, mimi nakushauri tengeneza na majani yake. Nakushauri tengeneza na majani yake. Yani chukua lile limau, lioshe vizuri, likatekate, lisage. Blend moja kwa moja na majani na maganda yake, bila kumenya, bila kukamua. Blend moja kwa moja na majani yake na mbegu zake, wape au kuku. Ni dawa nzuri sana. Utapumzika sana kununua dawa za dukani. Mimi nawapenda sana na ninakusihi sana unaposikiliza hii channel jamani, kuna vitu vingi sana watu mnajifunza na mnafanikiwa. Watu wanaahidi tu hapa, nitakuletea soda, nitakutumia hiki, nitakutumia hiki, sioni wakituma. Basi subscribe tu. Ninachokuomba kwako wewe ni usubscribe tu. Ninaomba sana support yenu. Tuendelee kusubscribe jamani. Tuendelee kusubscribe na mimi nipate moyo wa kuja zaidi na zaidi kuwaletea vitu vizuri. So utaenda kutumia hilo limau na utakuja kuniambia. Hasa ukiwa na mti wako pale, unachuma tu na wapa. Unachuma tu na wapa. Wakati mwingine unatumia yale majani kama hayajaanza kuzaa majani. Unajua kama mboga unataka kupika mboga afu una limau, unachukua maganda yale majani ya limau yale unayaosha vizuri, unayachemshia, anakupa limau kama kawaida. So fanya hivyo, utaona matokeo mazuri sana. Me, I love you so much. Thank you.